Subscribe Ze Sport Show.
Yanga yaishika pabaya TFF. Yanga imefanya kiongozi kajivua gamba. Ni kiongozi gani huyo na ni vipi Yanga ameikamata TFF? Mpenzi mtazamaji wa Ze Sport Show, ungana nami kwenye huu uchambuzi. Kumbuka kuna sakata hili linaloendelea na mimi nazidi kukupa hii habari moto moto. Kwa hiyo nakuomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu, lakini pia naomba uweze kutoa maoni yako, ulike, lakini pia share na washikaji. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ze Sport Show, karibu tuendelee kwenye huu uchambuzi wa kilichojiri kunako klabu ya Yanga na kubwa zaidi kutoka klabu ya Yanga. Kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini nitakuwa na kujuza kila kitu kutokana na namna ambavyo tutakuwa tunapata habari zaidi. Yes, klabu ya Yanga inayozidi kujifua, ambapo jana walianza rasmi kujifua kuelekea mchezo unaofuata, lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka klabu ya Yanga wanadai kwamba wanajifua kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Prison itakayochezwa hivi karibuni. Ikumbuke kwamba mechi ambayo inayotazamiwa kuchezwa katika siku za karibuni ni mechi ya dabi dhidi ya Simba. Hatuji ng'oo na wazee wa ubaya ubwela. Hiyo ndo dabi inayosubiriwa kunako viunga vyote vya michezo na kunako katika watu tofauti tofauti wanakuwa wakisubiria na kwa hamu kuona nini kitakachojiri baina ya Simba dhidi ya Yanga mwezi huu tarehe 15. Je, kipute kitapigwa au ndo ule ule msimamo ambao bado upo? Hicho ndo kitu ambacho bado kinaumiza vichwa vya watu wengi. Lakini klabu ya Simba yenyewe iko tayari kwa mchezo muda wowote. Tuna ukipita kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiwatania sana kwamba mbona tunapiga simu na hamjibu, lakini kupitia pia meneja habari na kina Privalinho wanazidi kusema kwamba wanajifurahisha tu, wanajifurahisha tu, hakuna mtu anayepeleka timu, japo Simba wanasubiri kwa mchezo huo kwa sababu watakapocheza na Yanga ndo watakapopata picha kwamba watatoa ubingwa ama ndo wataambulia patupu. Ikumbuke walitegemea kupata kombe la shirikisho Afrika, wameangukia pua. Watarejea kupata kombe la shirikisho la ndani la CRDB Cup, wamedondokea pua, wamekula za uso dhidi ya Singida kuwabamiza chuma 3-1. Yes, chuma 3-1 kama vile wamesimama, wakadondokea pua. Kwa hiyo tegemeo pekee lililobakia ni kuchukua ili kombe la ligi kuu la NBC Premier League, ndo tegemeo pekee lililopo kwa Simba, lakini hiyo itatokana na Yanga kama watakubali kucheza na akafungwa, ila wasipofungwa tutegemee kwamba Simba atatoka patupu, kwa sababu sioni dalili kwamba Yanga ataweza kupoteza michezo yake yote iliyosalia au kutoa sare, kwa sababu kama kwenye dabi Simba na Yanga zitatoka sare, basi tutegemee kwamba ndo basi tena kwa klabu ya Simba, tofauti na ambavyo wana Simba wanajigamba kwamba watashinda huo mchezo. Wana Yanga pia wanajua wakienda watashinda, kwa sababu wanaamini kwenye quality yao, lakini pia Simba wanaamini kwenye quality yao. Nini ambacho kimepungua ni Aziz Ki kuondoka kunako klabu ya Jangwani, lakini bado wana watu sahihi, bado wana watu wa kukava nafasi ya Aziz Ki, hivyo kuweza kusababisha dabi ikawa na mvuto wake. Lakini pia Simba hamna aliyepungua zaidi tu, wote wako kamili, wanajiandaa kuhusiana na huo mchezo. Kwa hiyo hatuchezi ng'oo na wazee wa ubaya ubwela, tutegemee lolote linaweza likatokea. Kama nilivyokuhabarisha ile jana kwamba pengine ni drama zinachezwa kuhakikisha kwamba wanapotezwa Simba maboya, ila Simba na Yanga mechi itachezwa iko pale pale, kwa sababu ukiangalia viongozi wa ligi wanajaribu kuzungumzia sakata la mechi kwamba mechi ipo. Hatujui kwa sababu hata ile tarehe 8 walisema hivyo hivyo, mechi ipo, mechi ipo, mpaka saa 8 ndio wanakuja kugairisha mechi, huku wengine walikuwa wameshajiandaa mwanzo mwisho kuhusiana na mechi, lakini sakata la vuta ni kuvute Hatimaye mechi kupigwa. Kwa hiyo vuta ni kuvute hii inayoendelea, pia hatuna uhakika kwamba mechi itachezwa au haitochezwa, ila Simba wako tayari, Yanga ndo hatujui, japo wana mwaliko kucheza nje na imeshathibitishwa na afisa habari wa Rayon Sport ya Rwanda kwamba wametuma mwaliko kwa klabu ya Yanga kwa ajili ya kuja kucheza. Hivyo kinachosubiriwa kwa wakati huu ni Yanga kuweza kufika. Lakini kubwa zaidi ambalo Yanga wameweza kulifanya, tuseme kwamba kwa kuikaba TFF mashati, kuhakikisha kwamba matakwa yao yanakubaliwa, yanasikilizwa na kukubaliwa, Yanga imeweza kufanya mwenyekiti wa kamati moja ya mwenyekiti wa kamati ya masaa 72 kujiuzulu nafasi yake. Hiyo haikuja hivi hivi tu, imekuja baada ya msimamo wa Yanga kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika na hujuma au wale wote wanaohusika na hujuma kwa mujibu wa Yanga, nazungumza hivyo kwamba wanaohusika na hujuma, sio kwamba ndivyo ilivyo, ila ni kwa mujibu wa Yanga ndo iko hivyo kwamba wanahakikisha kwamba watu waweze kujiuzuru, ndo hapo watakapoweza kuwaelewa wajiuzuru, lakini pia watoe majibu ya maswali ambayo walielezea. TFF ilizungumza na bodi ya ligi kwamba wanachunguza mechi. Kwa hiyo sasa hivi wanakuja kuambia kwamba mechi ipo ikingali hawajatoa majibu. Kwa hiyo wanataka majibu. Hivyo basi baada ya vuta ni kuvute hapa na pale, mwenyekiti wa kamati ya masaa 72 ameweza kujiuzuru kwenye nafasi hiyo. Inasubiriwa kwa hamu kuona kama je, Karia naye atajiuzuru, akina Almas Kasongo atajiuzuru na akina Mguto pia watajiuzuru. Ndio kitu ambacho umebaki wana Yanga wanakisubiria, lakini huu ni mtego. Kama itatokea wote wakajiuzuru, basi itakuwa ni maamuzi ya ajabu kuweza kutokea, manake itakuja kufika stage siku timu nyingine pia ikiamua kwamba tumtaki mtu fulani naye hajiuzuru, naye ajiuzuru, itakuwa ni kwamba tunakuwa na bodi na viongozi wadhaifu. Kwa hiyo kwa mawazo yangu, inatakiwa sheria ndio ifate mkondo, sio mtu fulani, sheria na utaratibu, kwa sababu hata kama wakijiuzuru bado haitokuwa kwamba ndo wamemaliza tatizo. Hapana, sheria zifuatwe mkondo, ndo kitu ambacho mimi nasisitiza. Kivipi? Kwamba majibu yatoke sahihi na watu warudi waupate suluhisho ya kile ambacho kinawagonganisha. Hilo ndilo wazo, hilo ndilo lililopo. Lakini hawa wanapojiuzuru wakati sheria ni zile zile, bado hamna wanachokifanya. Kwa hiyo Yanga amehakikisha mtu mmoja ameshatumbuka huko, anasubiria watu wengine. Tusubiri tuone nini kitakachojiri, kwa sababu Simba wao wako tayari, Yanga bado wanapambania kile wanachokiamini, TFF wanasimamia kile wanachokiamini. Nitazidi kukupa uchambuzi na kile ambacho kinajiri, usibanduke kwenye channel yetu ya Ze Sport Show. Tafadhali kama huja subscribe, naomba uweze kusubscribe, lakini pia naomba na maoni yako, wewe unaonaje?